Jambo mara wa ndugu wapendwa, ninawasalimu sana. Neema ya Mwenyezi Mungu izidi kuwa nanyi na nikiwatakia kila laheri pahali popote mlipo. Leo nitasumulia baadhi ya dawa ambayo dawa hiyo itasaidia watu wenye kuwa na shida ya kifafa, yaani watu wenye wanakuwa na shida ya kuanguka. Hiyo dawa itawasaidia. Ingalau katika shida za kuanguka kunakuwa pia maaina, lakini nitazungumzia kwa wale wenye ni shida ya magonjwa, kwa sababu kuna pia kuanguka ambayo inaletwa na nguvu za giza ama kutokana na watu wabaya, wanakufitinia tu hali yako vile unaishi, wanakufitinia, wanakuloga hiyo ugonjwa. Hii ambayo nitazungumzia ni ya magonjwa ya kawaida, magonjwa ya kawaida. Ila basi ikiwa umelogwa, kuna ingine dawa ambayo unaweza ongeza na hii, ila nitazungumzia tu kwa magonjwa ya kawaida. Basi kumutu mwenye iko na ile shida ya kifafa, yaani kuanguka, mtu mwenye iko na shida ya ugonjwa ambayo tunaita kwa Kifaransa schistosomiase. Schistosomiase ni ugonjwa ambao kwa Kiswahili tunaweza kuita kichocho. Yaani ni ugonjwa ambaye inatoka kwenye maji ya uchafu, na ile maji ya uchafu inakuwa ndani ile ududu, ile vidudu, na ile vidudu ukainawa iko na uwezo ya kuingia ndani ya mwili mpaka inaingia hata kwenye mishipa ya damu inakaa huko. Hapo tutazungumzia vile tunaweza kuitunza. Baada ya hiyo tutaangalia kwa watu wenye wako na shida ya moyo unaopiga polepole, yani hypotension. Hypotension ni moyo kupiga polepole, yani pressure ya chini kabisa. Hapo tutazungumzia dawa ambayo itawasaidia. Na zaidi ya hiyo tutaweza kuzungumzia kuhusu watu wenye wako na shida ya mfuko wa tumbo unaojaa aside, yani Estomac gastrite, yani mfuko wa tumbo, mfuko wa chakula, yani estoma inajaa aside. Yani umewahi kupimisha, wanakuambia uko na estoma ya aside ya mingi, Estomac gastrite, tutakupatia dawa kwa bure na itaweza kukusaidia. So kwa watu wenyewe wako na problemu ya mafua, nabo tutawapatia dawa. Kwa hiyo sasa apare ile tutaweza kuzungumzia dawa ambayo ni dawa yenye inasaidia mtu mwenye iko na probleme ya tenye tondate, yani sijue niseme nini tenye tondate kwa Kiswahili, yani ni ugonjwa unayekamata kichwani, nywele zinakuwa hapa, nywele zinakuwa hapa, nywele zinakuwa hapa, Ama chawa kichwani, sijue nivizungumzie namna gani, lakini kwa Wafaransa wamesikia. Baadaye nitaweza kuzungumzia juu ya shida ya watu wenyewe wanakuwa na probleme ya vidudu ndani ya kitanda. Vidudu ndani ya kitanda. Sasa hapo tutaweza kuzungumzia dawa na hiyo dawa itaweza kuwasaidia. Kwa hiyo sasa tunaenda haraka sana kusudi watu waweze kuelewa. Nitakuwa ninatoa mapicha ya majani ambapo watu wataweza kujisaidia ili waielewe zaidi ama kujua zaidi. Kiukweli kitu ambacho ninaweza kuambia wandugu wapendwa, ikiwa ni mara ya kwanza unaangalia hii video, bonyeza alama ambapo utaona ku telefoni yako pale wanaweka kidole, ni alama ya kuonesha kwamba tuko pamoja. Na wakati basi unakuwa hauya jiabone, hauya abone, hauya subscribe, ujiabone. Baadaye ukisha jiabone, upartage hii video kwa wengine, alama hiyo itatupendeza sana. Basi acha tuende moja kwa moja kwa dawa na vile tunaweza kujisaidia. Ikiwa uko na shida ya kifafa, ikiwa uko na shida ya kifafa, Utatwala mizizi ya muti huu, ila nitaweza jitahidi niangalie namna gani nitawatumia muti ya mzuri yenye inaonekana vizuri. Siko kushamba, ndio maana ni vigumu, lakini ni hii muti, sijue kama munaiangalia vizuri. Hiyo ndiyo picha yake, muiangalie vizuri. Baadaye ile muti mkisha kuiangalia vizuri, utatoa na we jina ya kwenye mnaishi na vile inatumikaka, lakini mimi ninataka kuizungumzia kwa ajili ya kutibu magonjwa zaidi ya tatu. Kwa hiyo sasa nikisha kuizungumzia ile muti na kuzungumzia vile inatunza, basi nitakuomba na wewe uvipartaje kwa wengine ili iweze kuwafikia. Asante sana. Hapo mimi natoka hii muti sisi huku kwetu Kongo tunaiita gichumuchumu, kichumuchumu ama gichumuchumu, iwe ni kwa Kinande, iwe ni hapa Goma, hiyo ndio jina ambayo tunazoelea. Lakini ndege huwa wanapenda maua ya muti hii, maua yake. Hata zamani tulikuwa naingia kwenye pori, unaitosha, unakokota sukari inakuwa ndani. Vile vile ile mviringo yake inakuwa na miba kidogo kidogo. Yaani wakati unachomoa ile maua yake, inaomba unachomoa kwa busara, kwa sababu hiyo miba inaweza kujeruhi. Kwa hiyo sasa tutaweza kuangalia namna gani tunaweza pata picha ambayo itaweza kuonesha maua yake kusudi watu waitambue vizuri. Ila wenyewe wanajua majani, hiyo jina wengi wanaijua na tayari kwa picha wameelewa. Kwa hiyo ikiwa uko na shida ya kifafa ama epilepsy, ni magonjwa ya kuanguka chini jameni, na hii magonjwa huwa si magonjwa nzuri. Ndio maana nimeona si vizuri nibaki nikijifungia kwa dawa na watu wakiteseka. Hapana, nimeona tu bora tu niwaambie, labda Mungu mwenyewe atawezaka kunilipa. Basi na mimi nawafikishia hii ujuzi kidogo ambao Mungu aliweza kunipatia kusudi na nyinyi muifaidike hapo. Ndio maana nimeamua kusudi nifungule site kwenye YouTube kusudi niwe nikiwafikishia mambo mengi zaidi. Basi ikiwa tayari umebonyeza alama ya kuonesha kwamba unafurahia, umepartaje kwa watu wengine, na wewe ambao haujajiabone umejiabone, hiyo tu itanipendeza sana. Hii magonjwa ya kifafa utafanya nini? Utachukua mizizi ya hii muti. Ukishachukua mizizi ya hii muti, baadaye hiyo mizizi utaweza kuitwanga. Baadaye ile mizizi utaweza kufanya nini? Kuitwanga. Baadaye utakuwa na kunywa vilauli 3 kwa siku muda wa juma moja. Vilauli 3 kwa siku muda wa juma moja. Ni kusema ni kutwanga mizizi yake, baadaye unaipiga ama unaitokotesha. Ukishamaliza kutokotesha, unakuwa na kunywa kilauri moja asubuhi, moja mchana, moja magharibi, muda wa juma moja, yani in semaine. Hapo nawaza imeeleweka vizuri jameni. Baadaye kuna mambo mengi ambayo mgonjwa inabidi ajizuize, kama vile kula nyama, kunywa maziwa, sauce tomate, vitu ambavyo vimekaushwa, mayoneze, mayai, vile vitu ambavyo pia ni vya mafrite manini, ndoke vile mgonjwa asiweze kuvitumia wakati iko natumia hii dawa, bali itamuomba zoe kutumia soja, zoe kutumia ngano, sezame pia na asali. Kwa hiyo ndugu zangu, hii dawa aitumie muda wa juma moja, atakuwa alisha kupona, na ikiwa atakuwa hajapona anaweza kuirudilia kisha siku 2 akimaliza wiki moja.
Hiyo ni dawa nimeitoa, na wewe uisikilize na uweze kuifuatilia. So tunaingilia hiyo muti pia, ni hiyo ilikuwa ni matumizi ya mzizi wake ama mizizi yake. Najua hiyo muti inapatikana sana sana, ile inazoea kupatikana zaidi sana nafasi ambapo hakujajaa manyumba, hawajajenga sana. Ni kusema ukiitafuta uende itafutia pale ambapo huko kama vile poripori. So naingia kumajani ya hiyo muti. Nginzi mlivyoiangalia vizuri kwenye picha, kuna majani yake, na ile majani muiangalie vizuri. Hii majani ya hii muti ndio yenye tunaingia kwa matumizi yake. Muiangalie vizuri, kamera iangalie vizuri kusudi na nyie muweze kuitumikisha. Hii muti majani yake nayo ni dawa, na vile ni dawa, hii majani yake itatusaidia kwa kutunza nini? Majani yake itatusaidia kwa magonjwa zaidi ya tatu, na hii ambayo ninaenda kuzungumzia kwanza ni ile ugonjwa ambao tunaita le schistosomiasis, na ile magonjwa ni magonjwa ambayo ni mbaya zaidi, kwa sababu ni magonjwa ambayo inaingiaka mumwili mpaka inaingia hata kukaa ndani ya mishipa ya damu. Kwa hiyo mtu mwenye amekuwa na hii magonjwa huwa anaweza kulumwa kwa tumbo kila mara, na ikikawa sana mtu anaendesha kuhara, yani mwili yake inakuwa na maupele, mwili yake ina donke inaharibika. Ni kusema hii magonjwa ni magonjwa ya mubaya, kwa sababu inaenda kuikala ndani ya mishipa ya nini, ya damu. Inakuwa kama vile minyoo, sijui inaweza kuita nini, yani ni minyoo tu inaenda kuikala ndani ya damu. Kwa hiyo dawa yake mimi naenda kuizungumzia kuhusu iweze kuwasaidia. Ni dawa yake ni kuzoea kukula mara nyingi sana majani ya mti huu pamoja na ndizi. Majani ya hii mti pamoja na nini? Na ndizi. Unaweza kuvikula mara nyingi sana, na hivyo itaweza kukusaidia na kumaliza ile shida kabisa kabisa, na utakuwa umefanya nini? Umepona. Na pia kuna dawa ingine ambayo unaweza kununua ambayo inaweza kusaidia kabisa kumaliza zile shida. Ni dawa ambayo tunaita Praziquantel. Praziquantel, sijue kama ndeza ita nini kwa Kiswahili, lakini nitajaribu wakati niko naandika niandike. Baadaye ukiingia kuanganga unauliza ile dawa, wanaweza kukupatia hiyo, nayo inaweza kusaidia kutunza ile marazi. Kwa hiyo inakuomba unapoangalia dalili za kujikuna sana, kuharisha, kufanya nini, ujue kama uko na ile shida, ujue kama ni vizuri kutumia hii dawa. Apare ile majani yake inapiganisha magonjwa ya presha ya kushuka. Ikiwa uko na presha ya kushuka, utachukua hii majani yake unaitwanga. Ukisha kuitwanga, unachanga pamoja na majani ama na mboga uchungu, majani ya mboga uchungu. Mboga uchungu sijui unaielewa ama huielewe. Mboga uchungu naweza kujaribu kutafuta picha yake. Haya yote ninayafanya kwa ajili yenu. Ikiwa ninayafahamu, naona si vizuri, basi niendelee kubaki na hii mambo, wakati ndugu zangu wengi wanateseka sana na ugonjwa hii, ijapokuwa wanaweza kuangalia dawa hii na wanajitibu kwa haraka sana. Ikiwa uko na shida ya presha ya kushuka, nimezungumzia, utachukua majani ya hii muti. Kisha kuchukua majani ya hii muti, utatafuta pia mboga uchungu. Mboga uchungu. Mboga uchungu, ngoja niwaoneshe picha yake. Mboga uchungu, voilà. Picha yake ndio hii.
Kwa watu ambayo hawajue mboga buchungu, ile ndio picha yake. Ingalau hizi mboga huwa nazo zinaenda zikipishana, yatosha tu pahali ulipo utafute hizi mboga uchungu. So ukitafuta hizi mboga uchungu utaweza kuwa unaikula pamoja na hii majani ama unaweza kuwa na twanga unapata dawa yake ama jus itaweza kukusaidia. Unafanya nini? Unapona ile ugonjwa wa kisukari. Hapo ninatoka muifuatilie vizuri, ile itasaidia. Ninarudilia kidogo, nazungumza ya kwamba hii majani utaweza ya hii muti utaweza kuichanga pamoja na mboga uchungu. Baadaye kisha kuchanga hapo, utakuwa nafanya nini? Unavitumia na ile itakusaidia ile shida kweli kweli, itafanya nini? Itaisha ile ya presha ya kushuka, yani hypotension, yani moyo kupiga pole pole. Okay. Okay, pale mimi navuka ni kusema unaweza vikula na pia unaweza kuvitwanga, inakuwa unachanga na maji unakunywa sawa vile juice, nayo unaweza kuwa nakunywa kilauri kimoya asubuhi, mchana na magharibi. Unaweza kuvifanya hata mwezi moja, hakuna shida. Alafu hii majani peke yake inaweza kutunza pia mfuko wa chakula unaojaa aside, yani estomac gastrite. Mtu mwenye kuna probleme ya estomac gastrite, yani mfuko wa tumbo unajaa aside. Kitu ambacho atafanya atatokotesha mkono moja ya majani na ile atakuwa na kunywa vilauri 3 kwa siku muda wa siku 5. Mtu mwenye iko na shida ya estomac gastrite, yani mfuko wa chakula imejaa aside nyingi, ule atatokotesha mkono moja ya majani. Hiyo ni kile ya nani unaitokotesha amo sa vile demi litre, ile demi litre unaikunya kwa inatosha kilauri mwa asubuhi, kilauri mwa mchana na kilauri mwa magharibi, na ikaisha tena unatengeneza nyingine, unavifanya muda wa siku 5. Mtu mwenye kuwa na shida ya mafua ama bronchite, na atatokotesha majani hiyo na anachanga pamoja na mante, mnajua mante, na kuchuya na kukunywa vilauri 3 kwa siku. Ila kwa watoto wanapasha kupunguza ama wanakunywa nusu ya kilauri. Pale ni kwa shida ya mafua, na pia kwa watu wenyewe wako na shida ya bronchite, magonjwa ya shingoni. Hapo ile shida itakuwa imeisha. Kwa sababu niko naona dakika ziko naenda nyingi, niko na sema mbio mbio kusudi muda isiwe ndefu sana, kwa sababu video ikikuwa ndefu watu wengi wameniandikia sema kwamba inaomba zikuwe na kuwa fupi fupi. Ila dawa haipendake mambo ya kukimbia ndugu zangu. Ila nitakuomba wakati unasikia video kwenye kusikia vizuri ukuwe narudilia mara tena uisikilize kusudi uelewe tuliweza kuzungumzia nini. Basi natoka pale naingia kudawa yenye itadutunza ile probleme ya teigne tondate. Teigne tondate ubie ni kukosewa nywele. Unaona hapa kuna kwa nywele, hapa hakuda kwa nywele, hapa kuda kwa nywele, yani teigne tondate kwa watu wanasikia kama ni nini. Tutajisaidia na mti huu, tutajisaidia na mti huu, na mti hii itaweza kutusaidia pia kutunza ile shida ya watu wenyewe wanakuwaka na probleme ama na shida za vidudu kwenye kitanda. Kuna kwa vidudu ambavyo vinavamia kitanda kabisa, unaweza tupa hata kitanda chako, unaweza kilunguza. Hii ndiyo majani ambayo itatusaidia. Kwa watu wenyewe wako na pia na ile probleme ya teigne tondate, nao pia hii ndiyo dawa yenye itatusaidia. Nawaza tayari mmekwisha kuangalia picha yake.
So kwa watu wenye wanajua hii muti ama wamewahi kuiona wataweza kujisaidia hivi. Batu wenye wako na ile probleme ya teigne tondate, vipara nini, hii ndiyo dawa yenye itaweza kuwasaidia. Ni kutwanga majani na kuyasirita kwa kila kipara. Unasirita pale kwenye nywele zilishakaisha, unasirita, unasirita, unasirita kabisa mzuri, fasi kwenye hakuna nywele, unapasirita kwenye zilitokaka, hiyo itaweza kukua dawa yako. Na vile utaweza kuwa na vifanya mara pili kwa siku, unaweza vifanya leo unafanya, kesho usifanye, kesho yako unavifanya muda wa siku 5 pia. Alafu kubatu wenye bako na pale ninatoka, kubatu wenye bako na probleme vitanda vyao vimekuwa ndani vidudu, nao pia watatwanga mikono 3 ya majani na kuyachanga mulita 1 ya maji na kumiminia kwenye kitanda. Ni kusema majani hivi mara tatu. Baadaye ukishavifanya mara tatu, unafanya nini? Unachanga ndani ya lita 1 nini ya maji. Hiyo lita 1 ya maji unamiminia kwenye sehemu ambayo imekumbwa na vidudu. Ikiwa ni kukitanda, hapo unaweza vifanya hata mara 2 kwa wiki ama mara 3 kwa wiki, navyo unaweza kuifanya siku 5, na hiyo shida ya vidudu kitandani itakuwa imefanya nini? Imekwisha. Hapo ninamalizia hapo nikishukuru kwa watu wote ambao waliweza kufata video hii mpaka mwisho, pia na nikishukuru watu wengi ambao wamepartage video zangu na kufikia wengine. Mwenyezi Mungu awabariki na wape uponyaji wa kweli. Asante sana, kila laheri.